Mtazamo wangu, Yanga imepoteza mchezaji wake. Kijana akapoteza nafasi ya kucheza mpira. Aliyenyuma kijana akafanikiwa kumharibia maisha. Familia ya kijana imenufaika kimaisha. Wanasheria wa kijana wamejitengenezea pesa. Waandishi wamefanikiwa kutengeneza content. Ni mwendelezo wa update mbalimbali za kimichezo ndani ya UhondoTV. Hilo likiwa ni chapisho la Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wa Young Africans, ambapo ametoa chapisho hilo kupitia ukurasa wake wa Twitter. Endelea kuwa karibu nasi. Hizi ni update mbalimbali za kimichezo ndani ya UhondoTV. Tupo Mtumbili, langu jina The Sport Lady Deborah Munisi, lakini pia tuko naye right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Kubwa zaidi tunatazama kuhusiana na hiki alichokiandika mwanasheria wa Yanga Simon Patrick. Unaamini ni kweli Yanga imepoteza mchezaji wake?
Wakili Simon Patrick miongoni mwa wanasheria ama viongozi waliopo ndani ya Yanga ambao wamepitia changamoto za kimikataba. Kumbuka ilianza wakati yeye akiwa ndiye katibu wa Yanga, swala la Bernard Morrison kwenda Simba na mkataba ikaja ikaonekana kuna vipengele vya kimkataba havikuwa vimekaa sawa. Ni mmoja kati ya watu ambao walipitia changamoto ile, na ilikuja sakata kwamba anaihujumu Yanga, Yanga wakamsimamisha kupisha uchunguzi, uchunguzi ukafanyika, Yanga wakajiridhisha kwamba sio mtu ambaye anaihujumu club, ameendelea kuwa kwenye nafasi. Yanga wakiamini kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wana weledi mkubwa katika eneo lake. Amekuja uongozi huu wa sasa, Engineer Hersi Said umempa nafasi ya kuwa mwanasheria wa klabu kutokana na nafasi yake wakili, miongoni mwa mawakili wakubwa hapa nchini wanaijua sheria vizuri, kwa hiyo wameona anafaa. Na
Tukijikita kwenye sakata la Feisal, ni kweli Yanga imepoteza mchezaji wake?
sasa kuhusu hiki ambacho amekiandika kwamba kwa mtazamo wake Yanga imepoteza mchezaji wake, kijana akapoteza nafasi ya kucheza mpira, huo ni mtazamo wake, lakini hapa hajazungumza kama kiongozi wa Yanga au mwanasheria wa Yanga, lakini kwa mtazamo wake, kwa namna ambavyo ameliona, anaona kabisa Yanga imempoteza mchezaji wake kwa sababu hawezi kubali kwenda kuchezea Yanga tena. Kwa namna ambavyo inaonekana hawezi kurudi Yanga, kijana akapoteza nafasi ya kucheza mpira. Maana yake kama Yanga labda wataamua kwenda mbele zaidi na kulichukua swala hili kama Feisal ndiye ambaye amekosea na kaja ikabainika amekosea, sheria za FIFA ni kali sana na anaweza kafungiwa. Sasa mchezaji kufungiwa kwanza inakuathiri kukaa nje ya uwanja kwanza kwa kipindi hiki, bado unakuja unafungiwa, unapofungiwa maana yake unakosa timu yoyote ile ambayo utacheza, haijalishi ni kwa kipindi gani, lakini kukosa nafasi ya kucheza, kukosa timu ya kucheza na kukaa nje ili hali huna sehemu nyingine ama kitu kingine kuingizia kipato, maana yake ni jambo ambalo linaweza kupeleka kuwa kutokuwa sawa kisaikolojia. Mwisho wa siku hata ukija kurudi una nafasi kubwa ama kazi kubwa kufanya kuhakikisha kwamba unarejea kwenye ubora wako. Hiyo ndo kazi kubwa. Tumeona wachezaji wengi wanakuja wanasahaulika, anawika vizuri lakini wanakuja kusahau kumbe alikuwepo huyu. Mwisho wa siku anasahaulika. Wapo wachezaji wengi ambao wanataka nafasi, watapewa nafasi, huyu ataenda Yanga, huyu atakwenda kule, lakini wewe utakapokaa nje manake utakuwa tayari umejiponza mwenyewe. Hata utakapokuja kurudi basi utakuwa unahitaji muda kuweza kurecover, na ndio maana wengi anapokuja kurudi haanzii moja kwa moja kwenye timu kubwa tena, anaanzia kwenye timu ndogo ya chini ili kurecover zaidi na kuja kurejesha makali yake. Lakini umri nao unaenda na nyakati zinaenda, kwa hiyo nyakati za kwanza zinapishana, wanaibuka vijana ambao wana uwezo mkubwa zaidi, wakati wewe ulipaswa uoneshe mwendelezo zaidi, kwa maana kile ambacho ulishaanza kuonesha ulipaswa uende nacho mbali zaidi kuliko kurudi nyuma na kuanza upya, kwanza kujitafuta, wakati wewe unajitafuta na nyakati zinakuwa zinaenda. Kwa hiyo inachoonyesha kwa mtazamo wake kuna namna ambavyo huenda Yanga ikaweza kwenda mbali zaidi na kutaka kuchukua hatua ama kwenda kumshtaki kama ambavyo walipeleka TFF na sasa wanaweza wakapeleka hukumu hii kwenye vyombo vingine husika na kesi hii ikaenda kuamuliwa tofauti na kule. Watachunguza vitu vingi. Kwanza, kwa mfano ikija ikabainika Feisal amefanya makosa, maana yake wata review kile ambacho kimetokea. Je, wakati huu ambapo alikuwa amejiamulia kutaka kuvunja mkataba, nini ambacho alikuwa anakifanya? Klabu itasema tulimuita hakutaka, tumemwambia aje kambini, hajaja, na barua ni hizi hapa ambazo tumemuita, hajacheza muda fulani, tumemlipa mshahara wake kama kawaida. Mwisho wa siku wakija kupitia review, manake hukumu yake inaweza ikawa ni kubwa zaidi kama itakuwa imebainika kijana na makosa kwa hicho ambacho amekifanya.
Tukiangalia miongoni mwa mitazamo ya Simon Patrick, anasema aliyoko nyuma ya kijana kafanikiwa kumharibia maisha. Unafikiri labda anahisi Feisal kuna mtu ambaye yuko nyuma anamforce kufanya hili jambo?
Hivi karibuni alizungumza rais wa klabu Engineer Hersi Said akasema wanaomshauri Feisal ni watu ambao hawastahili kuwepo kwenye mpira, ni watu akatumia neno ni watu wa hovyo ambao wanamshauri vibaya Feisal, na msukumo mkubwa unaonekana kuna watu wamemshikilia Feisal kwa maana bwana, hapana, fanya hiki kinawezekana. Mimi siamini kama ni mitazamo ya Feisal kwa hatua zote hizi na hiki ambacho anakifanya. Inaonekana kuna watu ambao wamemshikilia nyuma, na ni wengi ambao inaonekana wamemshikilia wakiamini kwamba Feisal yuko sahihi, na iko wazi miongoni mwa ambao wamemshikilia ni pamoja na mamake mzazi ambaye huenda kuna watu wamemshauri wakaona ni wakati sasa kijana wako kutengeneza maisha, sumu imejazwa, hataki kusikia tena na hawezi kuelewa. Lakini wengine ambao inaonekana wamemshikilia ni wanasheria mbalimbali ambao wameonekana, na wengine wameonekana siku ya jana wakiwemo akina Fatuma Karume ambao wameonekana kwenye viunga vya TFF wakionyesha kwa pamoja na Feisal, na leo ameonekana akiongea kwamba akionyesha kuzifahamu baadhi ya sheria za FIFA kwa mtazamo wake, na amezungumza baadhi ya vitu kuhusu sheria za mchezaji kutaka kuondoka, kwamba FIFA wanaangalia mchezaji kama hataki kuondoka ama haipendi hiyo timu kucheza tena, basi ana nafasi ya kuondoka, lakini kwa taratibu zipi? Hilo watu wengi hawataki kukumbuka kwamba kuondoka sawa, lakini kuna mkataba, calm down na uondoke kwa taratibu ambazo zinatakiwa, na si kuamua tu wewe jinsi ambavyo unataka. Hakunaga sehemu yoyote ambapo kuna utaratibu ambao unataka mwenyewe. Mikataba ya kazi za serikali na kazi zingine ni tofauti na mikataba ya kazi za mpira, kwa sababu mikataba ya kazi za mpira inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani ambao ni FIFA. Ukiachana mbali na sheria hizi za mikataba ambayo inakuwepo, lakini FIFA ina vitu ambavyo lazima uzingatie, na ndio maana yeye ndiyo msimamizi wa football duniani. Kwa hiyo wao kuna vitu ambavyo wanavizingatia. Kwa hiyo hilo liko wazi kwa msukumo ambao inaonekana Feisal anaopata, basi walioko nyuma kuna namna ambavyo na pressurize zaidi kwamba hapana, wewe fanya hivi, fanya hivi, mwisho siku ndio kinachotokea. Mimi siamini kama ni nguvu yake yeye mwenyewe, hapana, haiwezi kuwa nguvu yake mwenyewe, bali kuna msukumo ambao anaopata kutoka nyuma ya watu.
Lakini tukiangalia kuna tetesi za nyuma hapa zilikuwa zinazungumzia kwamba Feisal alishai kutuma barua Yanga lakini haikutolewa majibu. Alafu baadaye akaja akatoa kitita chake cha pesa ili kununua uhuru wake binafsi kama mchezaji, lakini badala yake inaonekana kama kuna watu walikuwa wako nyuma yake. Lakini pia tukiangalia hata kwa mtazamo wake wa sasa hivi tunamuona hana mwelekeo wa kurudi tena Yanga. Unafikiri labda kuna kitu gani hasa kilichojificha hapo? Kuna vingine ambavyo labda hawa watu hawavifahamu?
Siamini sana katika hilo, lakini inawezekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo kimaisha sehemu yoyote, kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vipo na haviwezi kuwa wazi, lakini ambacho mimi naamini kimemfanya Feisal kutaka kuondoka ni ishu nzima ya maslahi, baada ya baadhi ya timu kuonyesha kutaka kumhitaji na moja ya timu ikamwekea maslahi makubwa sana, na hilo liko wazi. Nakumbuka kabla ya hizo tetesi kwanza, Feisal alikuwa anaonekana mwenye furaha ndani ya Yanga. Mechi ile alifunga akawa anaonyesha jezi yake nambari 6 kwamba yeye ni Feisal, anashika jezi na anaonyesha kwamba mimi ni wa hapa hapa, siondoki Yanga. Ndo ambacho alikuwa anakiashiria, lakini siku chache baadaye mambo yakaja yakabadilika. Maana yake inaonekana kwa kiasi kikubwa sana kuna watu ambao wamemsukuma Feisal kuweza kubadilisha mtazamo wake na kubadilisha ile spirit yake ndani ya Yanga na kuihamisha kabisa. Wamempa picha tofauti na kuona kwamba hili linaweza kuwa tofauti na yeye Feisal kwa namna ambavyo alidhani baada ya ishu ya mkataba ya kurejesha fedha kwenye akaunti, aliamini kwamba ndio itakuwa basi, yani itakuwa tayari, lakini kuja kuangalia kumbe jambo ni zito. Linavyozidi kuwa zito, maana yake ndivyo ambavyo na yeye moyoni mwake anazidi kujijazia sumu ya kutokuipenda Yanga. Anaona kama vile anaonewa na viongozi wanamfanyia ndivyo sivyo, lakini viongozi na Yanga kwa ujumla wanataka taratibu tu zifuatwe na njia sahihi ya kuondoka kwa Feisal. Mimi naamini alikuwa na uwezo wa kuifuata Yanga na kuwaomba, bwana, nataka ku terminate contract, naombeni mniruhusu, au njia rahisi zaidi Ilikuwa ni kipindi cha usajili, timu ambayo inamtaka ingetuma maombi ya kumhitaji Feisal na mwisho siku mazungumzo yangefanyika. Hilo ndio jambo ambalo lingekuwa linawezekana zaidi. Lakini pia huwezi kuichagulia timu ama kuipangia timu nini cha kufanya kwa wakati huo. Timu ina mipango yake, na kwa sababu na mkataba ambao unautumikia, mwisho siku mwenye mwajiri ndo anaamua kwamba ni wakati wako sasa kuondoka ama hatutaki basi. Lakini mimi siamini kama Yanga ingekuwa ni issue serious kwa Feisal pamoja na timu ambayo inamhitaji, na Feisal akasema mimi sitaki tena kuichezea, naombeni niondoke. Alafu kuna timu ambayo imeshaweka dau mezani na hatari na ongea na Yanga, alafu Yanga wakakataa. Ilikuwepo issue ya Tuisila Kisinda, wakati huo ndo ametoka kuwa moja kati ya wachezaji ambao ni pendwa sana ndani ya Yanga, lakini ikaja ofa kutoka RS Berkane nchini Morocco. Alafu Yanga wakaangalia mchezaji, mchezaji akasema mimi sitaki tena kuichezea Yanga, nataka kwenda huko. Yanga wakasema hatuwezi kulazimisha na hela ishakuja mezani, wakachukua hela, na ndiye ambaye alikuwa mchezaji pendwa. Wakatafuta mchezaji mwingine wa kureplace nafasi yake, akaja Jezi Morocco. Ndicho ambacho alikifanya. Kwa hiyo mimi siamini kama ingefikia hatua sawa, ni mchezaji pendwa, viongozi wanamhitaji na klabu inamtaka, ana mipango, kocha ana mipango naye, mchezaji ambaye ana thamani kubwa, mchezaji ambaye anaisaidia timu kwa nyakati hizi, ingekuwa sio rahisi kuondoka, lakini kama angeonyesha nia, mimi sitaki kuchezea tena Yanga, halafu kuna timu inamtaka, ingekuwa rahisi zaidi. Nafikiri Yanga wangemruhusu.
Tukizungumzia nje ya boksi zaidi, siku zote mwajiri akimwona mwajiriwa wake anajitahidi kufanya kazi vizuri, anazidi kuonyesha juhudi. Kuna wakati anafanya motisha, kuna wakati anaonyesha kwamba huyu nafasi yake aliyofikia ama kwa kiwango chake anachocheza kwa sasa, hebu tumboreshee maslahi hata kama ana mkataba. Alafu ukiangalia mamake baada ya kuibuka mtandaoni alikuwa anasema Feisal ana majukumu mazito. Huoni kama sasa hivi Yanga ni wakati wao sahihi wa kukaa na Feisal wakamaliza hizi tofauti zao?
Yanga kwa siku za hivi karibuni baada ya hii sakata kuanza, wamemuomba Feisal na kuomba kuzungumza naye, lakini Feisal hajajibu chochote wala kuonesha nia ya mazungumzo. Kwa hiyo msaada wake unakuwa ni mgumu zaidi pale ambapo anakataa mazungumzo na klabu. Kumbuka siku ile baada ya taarifa kuenea kwamba Feisal amevunja mkataba na anataka kuondoka Yanga, Yanga walitoa taarifa yao pia wakaeleza kile ambacho kilikuwa kinatakiwa, na Yanga walionyesha nikirejea taarifa hii kama ambavyo walionyesha Yanga juu ya Feisal ni kwamba Yanga walionyesha wao kwamba Feisal bado ana mkataba na Yanga, na kuna baadhi ya mambo ambayo wakawa wameyaeleza juu yake na Feisal kwa namna gani ambavyo wao kama Yanga wamejaribu kumfuata mara kadhaa mchezaji, na ilithibitisha kwa wakati huo kwamba imepokea barua kutoka kwa mchezaji tarehe 23 Disemba 2022 iliweza kuvunja mkataba wake baina yake na klabu. Lakini Yanga ikasema imemwandikia na kumjibu Feisal, na miongoni mwa majibu ni kama ifuatavyo. Ikasema hakuna misingi ya kanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Kanuni na taratibu za FIFA ziko wazi na zimeeleza taratibu zote juu ya jambo la aina hii. Lakini kwamba mkataba baina ya mchezaji na klabu hauwezi kuvunjwa na upande mmoja tu bila kujadiliana na upande wa pili wakati msingi wa ligi ukiwa unaendelea. Kwamba kwa mazingira hayo barua ya mchezaji ina dhana potofu na haina misingi ya sheria ya kuvunja mkataba baina ya klabu na mchezaji, na kwa mantiki hiyo wakamwagiza Feisal azingatie matakwa ya mkataba wake kama ilivyoelezwa katika mkataba huo, na klabu ikamkumbusha pia Feisal mkataba wake wa sasa ni halali hadi ifikapo tarehe 30 Mei 2024. Pamoja na hayo, Yanga ikasema kuwa kwa kuthamini kiwango na mchango wa Feisal, na kuja sasa hapo ambapo ulikuwa unasema wewe kwa klabu yao, wakasema tayari tulishaanza mazungumzo baina ya klabu ya Yanga na wakilishi wa Feisal wakiongozwa na mama mzazi wa mchezaji ili kuboresha maslahi yake na kuongeza muda wa mkataba wake wa sasa ambao unaishia 2024 Mei. Unaona, hata hivyo klabu haikupokea majibu mbadala wa mapendekezo ya maboresho hayo kutoka upande wa Feisal na wawakilishi wake, na badala yake kupokea barua inayoeleza kuvunja mkataba kutoka upande wa Feisal ambayo ni kinyume na makubaliano ya mkataba wake wa sasa. Nafikiri mpaka hapo na kanuni na taratibu ikiwa imezingatiwa hivyo, na katika eneo lako kwamba Yanga walishafanya juhudi, sio kwamba Yanga alikuwa amekaa tu kimya, bado walifanya juhudi za kuweza kumuongezea mkataba Feisal na kuboresha maslahi yake, jambo ambalo Feisal hakulijibu na wawakilishi wake hawakuonekana kujibu pia. Mwisho siku wakaja wakapokea barua kwamba mimi navunja mkataba na naondoka, nimerejesha fedha za usajili ambazo ni milioni 112.
Tukimalizia, ni kweli unahisi kwamba wanasheria wamejitengenezea pesa kwenye hili sakata la Feisal?
Kwa mlengo wa kujitengenezea fedha ni pale ambapo wanasheria wanakuwa wana msukuma Feisal ama Feisal ambapo anakuwa anahitaji msaada wa kisheria. Manake huwezi kupata usaidizi ama msaada wa kisheria pasina kutoa fedha ama pasina kuwalipa wale wanasheria. Kwa hiyo iko wazi wanasheria wamejitengenezea kipato kutokana na msimamo wake, yani msimamo wa Feisal umewafanya wanasheria kuweza kujitengenezea kipato kwa sababu lazima ahitaji usaidizi wa kisheria, na ndio ambacho kinatokea. Mwanzo kabisa wanasheria manake kwa lazima walipe. Mchakato mwingine unaofuata kwa maana kwamba marejeo ilikuwa ni lazima fedha itoke kwa Feisal na wanasheria walipwe wakamtetee. Lakini sasa kama kutakuwa na mchakato mwingine zaidi wa kwenda mbele, manake bado wanasheria wanahitajika kutumika na hawezi kutumika bure, watatumika kwa ajili ya fedha, na fedha zaidi kwa upande wake Feisal ambaye haoneshi kuridhika na hiki ambacho kinatokea.
Ni taratibu zipi ambazo Feisal anapaswa kuzizingatia kwa sasa?
Kwa sasa ni kukubali kukutana na viongozi wa Yanga na kuzungumza nao na kuwasikiliza, halafu naye ataongea nao na kufika mwafaka. Hicho ndo ambacho kinatakiwa, lakini kwenda mbele zaidi kuamini anavyoamini yeye na misukumo, mimi sidhani kama ni sawa, kwa sababu bado anaendelea kukaa nje. Kwa mfano akipeleka shauri lake mbele zaidi, manake alisikilize tu leo, umepeleka kesho nasikilizwa, inachukua muda, inaweza kuchukua mpaka miezi 6, wakati mwingine miezi 3 4, ndio ambapo linakuja kusikilizwa, kwa sababu mashauri yapo mengi. Shauri lako linakuja kusikilizwa, likianza kusikilizwa haliamuliwi kwa siku moja ama kutolewa hukumu kwa siku moja, litakuwa na mchakato wa kusikilizwa. Na tunakumbuka issue ya Morrison na Yanga ilikuwa takriban mwaka mmoja na nusu mpaka mwaka mmoja na nusu hadi anaenda kumaliza ule mkataba na Simba ambao ulikuwa na mgogoro, ndipo ambapo hukumu inakuja kutolewa. Tayari mkataba na Simba unakwenda kuisha, halafu hukumu inakuja inatolewa. Bahati nzuri kwa Morrison alikuwa anacheza, maana yake licha ya kulikuwa na kasoro Yanga kumshtaki, lakini bado tayari alishasaini Simba na akawa anacheza, na hakuna sehemu ambayo ilisema stop, usicheze kwanza mpaka shauri lako litakapokuwa limeisha. Isipokuwa kilichokuwa kinaonekana kama shauri lingekuwa upande wa Morrison kwamba akakosea, manake timu ambayo ilimsajili wakati ule ndio ingekuja kuadhibiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuomba Morrison asije akashindwa kwenye hiyo kesi. Sasa bahati mbaya kwa Feisal, yupo nje, hayupo kwenye timu yoyote, hachezi na timu yoyote na hajafukuzwa kwenye timu.
Na hajafukuzwa kwenye timu.
Manake shauri litakuwa linaendelea mwaka huu mmoja nusu atakuwa amekaa nje. Je, kipaji chako vipi? Familia yako na maisha yako unaendeshaje wakati huu ambapo utakuwa nje ya soka?
Na mtazamaji wa UhondoTV, haya ni machache tu miongoni mwa yale mengi ambayo tumejipanga kukuletea kwa siku ya leo. Kubwa zaidi tulikuwa tunajadili kuhusiana na hili sakata la Feisal, ambapo tumepitia baadhi ya nukuu za mwanasheria wa Yanga, yeye akizungumzia kwa mitazamo yake yameona vipi sakata hili. Lakini pia tukumbuke mnamo Machi 6 mwaka huu wa 2023 shirikisho la mpira wa miguu TFF litatoa ufafanuzi juu ya shauri la kufutilia mbali kesi ya Feisal. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa update mbalimbali. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi, tulikuwa naye right footer jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, ngoni Emmanuel Charles, ngoni Emmanuel.